Wa vipindi hivyo tutashinda kupitia mtandao wa kijamii, Facebook, Instagram na YouTube, alafu na Channel 10 pamoja NTV ya Channel 10, alafu pamoja na Radio City FM Radio. Nichukue nafasi hii kukusalimu kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nadhani salamu hautashangaa kwamba huyu MZEE WA UPAKO bwana ananisalimia kwa jina la Mungu Baba. Mimi ana nusu nini? Mimi si mchungaji bwana. Hiyo ndio salamu ya Wakristo. Aizo watasema nakusalimia kwa jina la Yesu, au watasema nakusalimia kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, au watasema Bwana asifiwe, na wengine watasema tumsifu Yesu Kristo. Ndio salamu za Wakristo. Sasa hivi na salamu nyingine mpya ya Watanzania inasema nakusalimu kwa jina la Muungano, na kusalimu kwa jina la Jamhuri, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afu unaitikia ya kupasa kazi iendelee. Nikisema Bwana asifiwe unasema amen. Nikisema nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaitika kazi iendelee. Nikisema ni kamwene kihe cha lugha yetu ya kwetu, unasema kamwene mnogage ndi mnofu kasi. Nikisema nachicha, unajua unasemaje? Kwa hiyo ndio salamu zangu hizo. Kwa hiyo naomba usikeleke wala kwa salamu hizo ukazima simu yako ukaona unapoteza bondo lako unisikiliza. Usifanye hivyo. Leo na jambo muhimu sana, somo muhimu sana sana, ambayo naamini litajibu maswali ya watu wengi, yakuwa yakiwemo na ya kwako, yakiwemo na ya kwako na wengine wengi. Linahusu wito na utumishi. Kama unaandika au unataka kunukuu, utasema MZEE WA UPAKO anazungumzia wito na utumishi, yaani ambavyo wanapatikana wachungaji, wainjilisti, walimu, tuishie hapo, na mitume na manabii, lakini pia utaratibu gani wa kibibilia tunawapata watu watakaokuwa maaskofu wetu. Hii inazungumzia kibibilia, kwa mujibu wa Biblia, kwa Wakristo wa madhehebu yote, wito na utumishi. Kwanza tuanze ambavyo Musa, nini kilimtokea mpaka akawa kiongozi wa kuongoza mapambano ya kuwakomboa Israeli toka nchi ya utumwa, toka katika makucha na ukandamizaji mkubwa wa Farao dhidi ya Wayahudi katika nchi ya Misri. Musa alipataje kuwa kiongozi wa kuongoza mapambano ya ukombozi wa Wayahudi dhidi ya makucha na ukandamizaji mkubwa wa utawala wa Farao dhidi ya Wayahudi? Ili kwenda kwenye somo moja kwa moja, nisiongee mengine yote ikiwemo kuzaliwa kwa Musa na Musa kukimbia toka Misri kuelekea Midian. Nitaanza kuzungumza pale Musa alipoitwa na Mungu, kama ambavyo Biblia inazungumza au kwa mujibu wa Biblia au maandiko yanavyodai. Basi huyu Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, kiongozi wa kiroho wa taifa la Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa kwa kitambo kirefu, kwa mwendo wa maili kadha wa kadha, hata akafika mahali pa mlima wa Mungu, mlima Horebu. Kwa hiyo Musa alipokea wito mlima Horebu, lakini amri 10 alipokea katika mlima wa Sinai. Horebu katika nchi ya Midian ndio Mungu alimtokea Musa nyuma ya jangwa kwenye mlima Horebu, lakini mlima Sinai Musa ndipo alipokea amri 10, amri 10, amri 10 za Mungu. Biblia inadai malaika wa Bwana akamtokea Musa katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Biblia inaendelea kudai na kuzungumza. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana, yani Mungu, alipoona Musa amegeuka ili atazame, Biblia inadai ndipo Mungu alipomwita Musa. Hapo ndipo Musa alipokea wito wa Mungu akimtaka aende Misri, akaanze harakati za kuwakomboa Israeli dhidi ya utumwa na ukandamizaji wa Farao, na kuanza mikakati mipya ya kuwatoa Wayahudi toka Misri kuelekea nchi ya Kanani, nchi ya maziwa na asali. Kwa hivyo ndivyo ambao maandiko yanasema Musa alipokea wito wa kumtumikia Mungu. Lakini maandiko yanazungumza ambavyo Paulo mtume akiwa anaitwa Sauli alipokeaje wito wa kumtumikia Mungu. Anasema alikuwa anakwenda Damascus akiwa na kibali halali cha viongozi wa dini ya makuhani kuwafisha na kuwazuru, kuwafunga, hata kuwaua watu wanaomwamini Yesu kama Kristo. Akiwa anakaribia Damascus, Paulo anadai alitokewa na mwangaza upitao mwangaza wa jua. Paulo anadai akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Je, ni rahisi kwako kuupiga mteke teke miba usiumie? Sauli akauliza, akataka utambulisho wa mtu mwenye sauti hiyo. Mtu aliyetoa sauti hiyo kupitia mwangaza wa anga akasema, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi. Lakini ingia mjini, maana nimekuchagua kwa ajili ya kazi yangu, kuambia watu waache giza waelekee nuru, waache nguvu za shetani wamwelekee Mungu. Na katika maisha yako nitajidhihirisha sana. Hivyo ndio Paulo ambaye sasa anajulikana ni mtume alivyoitwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Wito ni nini? Wito kwa lugha rahisi ni hisia, sababu mtu anapoitwa Tunakuwa hatupo. Wengine wanasema mimi nimeitwa kwenye ndoto, wengine wanasema ameitwa kwenye maono, aliona maono. Wengine wanasema alisikia mzigo, kasikia mzigo sana, sauti inaniambia tumikie, wakati umefika. Kasikia mzigo sana mpaka nikawa akili haifanyi kazi, kila jambo nikifanya linaharibika. Nasikia sauti, Roho Mtakatifu inaniita, Mungu ananitumikia. Kwa hiyo unaweza kusema wito ni hisia, lakini wito ni kazi ambayo mtu anaipenda. Kwa maana kwamba ni moja kwa moja utasema mtu huyu Mungu alimuita kwa maana ya Mungu. Hatuna ushahidi wa kimazingira kwamba kweli baba mchungaji huyu Mungu alimuita. Kwa lugha rahisi ambayo inashikika kila mtu, mtu huyu alipenda kuwa mchungaji, alipenda kuwa askofu, alipenda kuwa mwinjilisti, alipenda kuwa nabii, kuwa mtume, alipenda kufanya kazi hizi za kidini. Sasa ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni Mungu alikutokea hakuna ambaye anaweza kujua. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ya kushikika nasema wito ni hisia, wito ni kazi ya mtu ambaye anaipenda. Hiyo ni Mungu alimuita, sijui nini, hiyo hatuwezi kuizungumza. Kwa mimi MZEE wa UPAKO hapa chifu, mimi niliona maono mwaka 83 Iringa. Kwa nimekaa hivi, ukuta ukafunguka, akatokea kiumbe mtu, akaitambulisha mimi ni Yesu, nimekuita kwa majina, uende unitumikie. Miaka karibu 38 iliyopita. Tangu wakati ule mpaka leo. Sasa ukiniambia MZEE wa UPAKO huyo ni Yesu mwenyewe yule mzee wa msalabani, ushahidi wa moja kwa moja hata mimi sina. Ninachojua ni kweli mtu alinitokea akaambia mimi ni Yesu, nakuita ukanitumikie. Kwa hiyo mpaka kujua ni Mungu inabidi uunganishe 1, 2, 3, 4. Kwa maana tukio ile eneo mpaka leo bado lina miujiza. Baada ya Mungu kunitokea pale miaka 35 baada ya kunitokea Mungu, nilikwenda tena 35 baadaye au 34 nilirudi pale tena. Maana ni kituo cha polisi cha Iringa mjini pale, kituo cha kati Iringa mjini pale Miomboni pale karibu na soko jipya, wale watu wa Iringa wanajua. Maajabu yalifanyika pale mbele ya askari wa jeshi hili la polisi. Maana siku moja kabla sijafika, kile chumba ambacho nililala mimi na Mungu nitokea, wale maabusu walishindwa kukaa mle tena. Wakawa wanalalamika, wanasema wanaona vitu vya ajabu. Maabusu zaidi ya 20, vitu vya ajabu, hatuwezi. Wanalalamika, wanafikiri kama mbuzi anachinjwa. Ikabidi askari wahamishie chumba kingine. Ndio inatokea pale. Kwa unaanza kuunganisha kwamba eneo hili ni eneo la miujiza. Na ndio mahali Mungu alimtokea MZEE wa UPAKO, Iringa mjini, kituo cha polisi cha kikuu pale sokoni. Miaka karibu inakaribia 40 sasa iliyopita, au 39 au 38, yani zamani sana. Maana mwaka 83 mwezi wa 4 nadhani, yani mapema kabla mwezi wa 6, mwezi wa 4 watu ne mapema 83 mwezi wa 4 ndio Mungu alinitokea pale. Miaka mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunasema wito, kazi ya uchungaji ni kitu ambacho mtu ulipenda. Ulipenda, na kitu chochote ambacho mtu anapenda toka moyoni huwa anafanya kwa ufanisi sana, na kukiacha huwa hataki. Yuko tayari kufa, kuishi maisha ya ziki, maisha ya tabu, hata akavumilia, sababu ni jambo analipenda. Kwa mtu anafanya kitu ovyo ovyo tu, ovyo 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 ovyo, jua Mapenzi na hiyo kazi. Mtu ambaye kazi yake anaipenda, anaifanya kwa ufanisi tena wa hali ya juu. Mtu ambaye kazi yake anaipenda, hata kama haimlipi ataendelea kuifanya tu. Ukiwa mtu anatanguliza mbele malipo, jua kazi hii hajaipenda. Ndio kazi yoyote ile. Wanamuziki wote ambao wanafanya kazi ya muziki vizuri kwa ufanisi wanapenda muziki. Wale wanamuziki ambao wanafanya kazi ya muziki kwa sababu ya kupata umaarufu, wanataka superstar, huwa wanaangukia pua, kwa maana wanachoka. Maana umaarufu ulitoka na Mungu. Ndio. Mtu anayefanya kazi ya muziki au sanaa yote akiwa na malengo ya kutaka kuwa superstar huwa wanaangukia pua, sababu wanachoka. Sababu hicho kitu alifanya sio kwa mapenzi, ana mahaba na hicho kitu. Lakini mtu ambaye kabisa anapenda muziki, muziki damu yake, hata angalia malipo, hata kama muziki haumlipi ataimba tu, atapiga tu gitaa. Maana yeye bila muziki anapata malaria, bila muziki anaugua. Muziki umo ndani ya moyo wake, na hawa ndio huwa wanatoboza, ndio wanafanya vizuri kwa sababu huwezi kuimba wimbo ambao wewe mwenyewe hukugusi, wewe mwenyewe haupendi, unauimbia wengine. Hapana, lazima uimbe muziki ambao wewe mwenyewe unakugusa, unaimba hata kwa ajili yako mwenyewe, unaimba hisia zako, ndipo kitu kinahama kinagusa hisia za watu wengine. Na hiyo ni katika maeneo yote. Mtu yoyote anayefanya kazi yoyote, kwa maana ya ameweka mbele maslahi, hasa hizi za kujitolea, za hizi, acha si kilimo, acha biashara hizi kama za uchungaji, kuimba, sijui siasa, sijui nini, sijui nini, hizi. Kama anafanya mambo hayo, hata mambo mengine hayo pengine ya kuwa fundi wa vyombo au kuwa mtaalamu wa kompyuta, kama hiyo kazi haipendi, amefanya lengo kuu likiwa ni kupata kipato, huwa hafanikiwi. Lakini fundi yoyote wa kompyuta ambaye anapenda kazi yake, kwanza atakuwa mtafiti, ili kila wakati anaongeza ujuzi wake, anatafiti, anatafiti, kila siku anaibua na kitu kipya. Fundi wa magari anapenda kutengeneza magari aina ya Benz, Land Cruiser, anatengeneza huko, anafanya utafiti, anapenda kazi yake. Kupenda kazi ndio huletaga mapato. Ukilenga kazi, mapato lazima. Lakini ukiwa na nia ya mapato, kuna nia ya kazi, hata mapato hutapata. Sasa utasumbua tu watu, utakuwa mvivu, sio mbunifu, yani mtu upo upo tu. Lakini lazima kazi yoyote, hata ikiwa kazi ya kilimo, niseme hivyo, tuseme hivyo, tuseme hivyo, hata kama kazi ya kilimo huipendi, umeenda kule sasa kilimo hiki, ukilima maembe utaexport, utapata hela, umeenda kwa moyo huo, utaangukia pua. Lakini yule ambaye anapenda kilimo, hata mwaka huu ukaja ukame, mwakani atalima tena. Mwaka huu mvua hazijanyesha, atalima tena. Mfugaji wa ng'ombe kadhalika, amefuga ng'ombe watatu wa maziwa, amekufa, atafuga tena. Maana imo kwenye damu yake, imo, ni wito wake, anapenda kuwa mfugaji. Na mtu akipenda kuwa mfugaji, ng'ombe wake atahakikisha wanapata madini kwa wakati, dawa kwa wakati, kila kitu kwa wakati, na maziwa kwa wakati, wanala vizuri. Lakini mtu ambaye anaangalia hela, hela ni matokeo ya mwisho baada ya mtu kufanya kazi kwa bidii, maarifa na mahaba ya moyoni, na kwa mahaba ya kiwango cha juu, ndio hujaga ufanisi. Kwa hiyo uchungaji kwa lugha rahisi ni kazi ambayo tumeipenda. Wito ni lugha ya asili, hatujui. Kwa sababu Mungu alikuita, umependa. Sasa mambo mawili tuache hiyo, mambo mawili. Kuna watumishi ambao tuseme sisi Mungu amewaita. Kama Mungu amewaita, ameweka vipawa ndani yao.
Mungu hawezi kukuita kama huna kipawa, utaleta matatizo kama ya Musa. Mungu alimuita Musa, lakini Musa alikuwa na shida, alikuwa hawezi kuongea. Na Musa uzuri wake alijua udhaifu wake, akaambia Mungu, unaniita kazi hii ya kuwatoa Wayahudi kule na kudai uhuru wao na ukombozi wao, ni kazi inayohitaji mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuongea. Mimi kuongea sijui. Ikabidi Mungu atumie njia mbadala, amwambie hapana, Haruni ndugu yako atakusaidia kuzungumza. Pale ambapo utashindwa kuzungumza, Haruni ataongea kwa niaba yako. Kwa unapoitwa na Mungu, lazima Mungu akupe vipawa, zana za kutekelezea huo wito wako. Huwezi kuwa unataka kuwa mchungaji, sauti huna, una kigugumizi. Sasa utamhubiri nani? Na mengine mengi siwezi kuyasema hapa. Utamhubiri nani? Au nitakuwa mwimbaji una kigugumizi, utamhubiri nani? Utaimbaje una kigugumizi? Inabidi wewe uombe Mungu akuponye kigugumizi kwanza ndio uende kumtumikia. Au Mungu naye akupe Haruni wako. Sasa mtu akishaitwa ni lazima kwanza awe Mkristo. Mungu hawezi kumuita mtu ambaye si Mkristo. Anaitwa mtu ambaye ni Mkristo wa dhehebu fulani kwa sasa, awe amepita ngazi ya kwanza ya kuwa Mkristo mshirika. Lazima katika maandiko tayari Mungu alimuita Paulo amtumikie. Paulo akaenda Uarabuni miaka 14, maana yeye ni mtoto aliyezaliwa kama njiti, anasema mwenyewe, hakuzaliwa kwa wakati wake, maana hakuwemo katika wale wanafunzi 12 wa Yesu. Alipotoka Uarabuni akaenda kwa watu ambao walimtangulia katika utumishi huo Yerusalemu, wajulikanao kama nguzo kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia, ili wamhakikishe kwamba yeye naye ni mwenzao, ana wito kama wa kwao. Akajieleza, wakamuelewa, wakamthibitisha kwamba huyu alichonacho ndicho tunacho. Anasema wakampa mkono wa shirika. Ndio Paulo akaanza utumishi Derbe, Listra, Ikonio na kadhalika na kadhalika. Lakini pia Paulo alikaa chini ya Gamalieli. Kwa hiyo unaposikia wito wa kuwa mchungaji, kuwa mhubiri, kuwa nabii, kuwa mtume, lazima uwe Mkristo, lazima wa dhehebu husika. Lazima uanze ngazi ya kuwa mshirika, tena mshirika mwaminifu. Ndio Biblia, ndio nidhamu ya utumishi. Huwezi kuanza kuwa Musa, kuwa Joshua, kuwa Musa kama haujawahi kuwa Joshua. Huwezi kuanza kuwa Elisha kama hujawa kuwa Elia. Utaniambia Musa alikaa chini ya nani? Musa kulikuwa kuna kina Musa wengine. Yeye ndo alikuwa muasisi wa ukombozi wa taifa la Israeli. Lakini wewe umewakuta watu waliokutangulia. Kama Paulo alimkuta Gamalieli, akakaa chini ya Gamalieli. Aliwakuta watumishi wenzake waliomtangulia, kina Petro, kina Yakobo, akaenda Yerusalemu, akajipeleka mwenyewe ili wamthibitishe utumishi wake, wakampa mkono wa shirika. Kwa hiyo huwezi kuniambia Musa alilelewa na nani? Yeye alikuwa ni muasisi. Kulikuwa hakuna mtu kama Musa, lakini wewe umewakuta watu ambacho unahubiri walichohubiri wenzako miaka 7, 10, 60 iliyopita. Lazima wewe ili utumishi wako uwe yakini, upate sifa ya kwamba kuna mahali ulikuwa umewahi kuwa mshirika tena mwaminifu. Na kuna uzuri wake. Sasa nasema kijana ambaye ni mshirika mwaminifu anaanza ngazi ya kuwa shemasi.
Kwenda kwa wazee na kwa wachungaji, anajieleza, baba mchungaji, nasikia kumtumikia Mungu. Baba askofu, nasikia kumtumikia Mungu. Na wao wanasema tutakuangalia, maana kila kanisa na vigezo vya mtu kuwa mchungaji. Kigezo cha kwanza ni kuwa muumini mwaminifu, mnyenyekevu na mtii kwa maagizo ya viongozi wake kwa mujibu wa Biblia. Hivyo ndivyo ambavyo misingi halali na sahihi ambayo inaweza kutumika au inatumika mpaka leo ya kuwapata wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume na manabii, mwisho maaskofu. Sasa wale wazee wakishaona kweli kijana huyu ana zile sifa, maana kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuhubiri. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuhubiri. Kuhubiri lazima kuambatane na unyofu wa moyo na maadili mazuri na unyenyekevu na utii na uwezo wa kalba na huluka ya mtu ya kuishi na watu wengine. Mtu huyu ana huluka ya kuishi na watu vizuri. Ndio vipimo ambavyo wanapima viongozi, watumishi ambao umewakuta kwenye intake, uwezo wako wa kuishi na watu vizuri. Biblia inasema Yesu alikuwa akiongezeka kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kabla Yesu hajaanza kuwa mtumishi, kwanza alikuwa na uwezo wa kuwapendeza watu na Mungu. Alikuwa anakuwa akiongeza kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa lazima mtumishi wa Mungu awe na uwezo wa kitabia ya kuwapendeza binadamu, awe na uwezo wa kimatendo wa kuwapendeza binadamu. Lazima. Ukisoma Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza kinamueleza aliyekuwa kuja kiongozi mkubwa wa taifa la Israeli, aliacha alama hata leo kwa nchi ile, anaitwa Daudi mwana wa Yese. Sifa zake za awali, alikuwa na uwezo wa kuwapendeza wakubwa watu wa kitabia na matendo. Maandiko yanasema Daudi alikuwa na uwezo wa kuingia na kutoka katikati ya Israeli. Wahubiri wangu wa leo, wahubiri wengi wa leo ukiwemo na wewe, mnadhani uchungaji na uhubiri ni kushika Biblia na kusimama. Yesu anaponya, Yesu anaweza, sijui maadui wakija watakushia shimo, tutatumbukia wenyewe hadi Kuhubiri ni zaidi ya kushika Biblia na kusimama kwenye mimbari. Yaani uchungaji ni zaidi ya kuhubiri. Uchungaji ni matendo na uwezo wa kitabia wa kuwapendeza watu. Uchungaji ni uwezo wa kauli nzuri mbele za watu, maneno yaliyokolea munyu. Ndio maana Daudi alipata uongozi wa taifa la Israeli kirahisi zaidi, maana wana wa Hebroni wailejea rekodi ya maisha yake ya miaka 30 20 iliyopita. Kwa mtu huyu hata wakati katika nchi ya Kishi alikuwa anaitendea mema Hebron, na anawaambia watu, pelekeni zawadi hizi katika nchi ya Hebron na muambie wazee wa Hebron, hizi ni nyara za Daudi mwana wa Yese. Lilipotokea ombo la uongozi wa taifa la Israeli, maana Sauli amekufa, wale wazee wakasema hapana, anayefaa kuwa mfalme wetu ni Daudi mwana wa Yese. Na hiyo ningetaka wahubiri wengi mjue kwamba uchungaji si utume, unabii, kuwa mtume, kuwa nabii, kuwa mchungaji ni zaidi ya kuhubiri. Kwanza kuhubiri ni sehemu ndogo sana ya uchungaji na utumishi wa Mungu. 70% uchungaji uko nje ya kuhubiri. 70% maisha ya mchungaji yako nje ya kuhubiri, ya kwenye tabia, matendo, hulka, kalba, karakta ya mtu.
70%. Ukiwa na karakta mbaya, kalba mbaya, hulka mbaya, maneno mabaya, kuhubiri kutakushinda mapema kabisa kabisa. Maana wakati wote binadamu utamtambua si kwa maneno yake, maandiko yanasema utamtambua kwa matendo yake. Ana tunda la Roho, mvumilivu, utu wema, fadhili, upendo, upole, ukarimu, kiasi na mambo yote yanayofanana na hayo ndio unayakuta kwa mtu anaitwa, ambaye anaitwa au ataitwa baba mchungaji, baba askofu. Na ndio maana wahubiri wengi hasa wa sasa, kwa sababu kukaa chini ya watu wengine ni jambo gumu. Kwa hiyo lazima hivyo vigezo ni vya Biblia kabisa, kwamba uchungaji kuongoza watu kanisa sio kuhubiri. Uchungaji una maadili yake, ni uwezo wa mtu kuishi na watu kitabia, kimatendo, uwezo mkubwa wa mtu kufikiri. Maana unapokuwa kiongozi wa watu lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Kwa ni jambo baya sana mtu unasema jambo bila kufikiri. Kuna hatari kwa kiongozi wa ngazi ya uchungaji, tuseme uchungaji na uaskofu. Kwa lazima tujue. Kwa wale wazee wanakupima hivyo, kama ni wachungaji wa jimbo, wa kanisa lako lolote lile. Baadaye makanisa mengine moja kwa moja wakiridhika na wewe wanakupa kazi ya ushemasi. Shemasi ni msaidizi, ni huduma za masaidiano, anafanya kazi za kichungaji kwa ngazi ya ushemasi. Shemasi ni huduma ya masaidiano. Uchungaji ni huduma ya maongozi. Maana kuna huduma ya maongozi, kuna huduma ya masaidiano, na kuna huduma ya ukilimu, na kuna huduma ya uimbaji. Huduma nne ndani ya kanisa. Sasa hizi huduma tatu hizi, ukilimu, masaidiano, na uimbaji, zinafanya kazi chini ya kivuli cha uchungaji. Pale juu anakuwa mchungaji, huku anakuwa kukilimu. Kukilimu ni wale watu watoaji, wanasimama na kanisa. Kama ambavyo Wajerumani walisimama na makanisa yao, Waingereza, Wamarekani. Kwa hiyo sio jambo haba. Unapoona makanisa yamejengwa na huduma ya kukilimu. Ukiona kanisa limefika India toka Marekani, toka sijui Ulaya, toka Ujerumani, kwa nguvu ya huduma ya kukilimu. Kuna watu wanatoa mali zao, taasisi, nchi kadhalika, wanakilimu ile huduma, wanaifadhili. Pale juu panakuwa na mchungaji, afu huduma ya masaidiano. Huduma za masaidiano ambayo inaonekana sana ni huduma ya waimbaji. Uimbaji ni huduma ya masaidiano, uchungaji ni huduma ya uongozi. Sio utawala, uongozi. Sio utawala, kuwatumikia watu. Narudia, uchungaji ni uongozi, sio utawala, kuwatumikia watu. Huduma ya uongozi. Baadaye ndio shemasi. Sasa shemasi akikaa chini ya mafuta ya kichungaji, Paulo anasema mtu anaanza ngazi ya shemasi, anajipatia daraja jema, anaweza kumove toka hapo ndio akawa mchungaji. Kutoka kwa mshirika ngazi ya kwanza, kutoka kwa mshirika wa kawaida ya kwanza unakuwa mchungaji, au katika huduma za masaidiano, uimbaji, lakini chini ya kivuli cha uchungaji. Na kitakachomfanya mtu mwenye huduma ya masaidiano aweze kuishi maisha hayo ya huduma ya masaidiano ni unyenyekevu, ni utii, kwa sababu unyenyekevu unamwandaa kiongozi kuongoza wengine. Kwa maana huwezi kuwa kiongozi mzuri kama hujawahi kuwa mfuasi mzuri, au kama hujawahi kuwa mfuasi kabisa.
Huwezi kuwa kiongozi mzuri kama hujawahi kuwa mfuasi mzuri. Wakati wote kiongozi mzuri anatokana na mfuasi mzuri, mfuasi mtiifu kwa sheria na kanuni za jumuiya husika au za Biblia, mnyenyekevu. Na mara nyingi watumishi wa Mungu wengi, wachungaji na maaskofu na kadhalika na kadhalika, waliopitia ngazi hizi za kuanza mshirika kisha ushemasi wakaja kwa mchungaji, huwa wanafanya kazi ya Mungu kwa ufanisi zaidi kuliko mtu ambaye ametoka kuwa mshirika tu akahubiri injili mara mbili tatu, akatoa pepo, ghafla naye akajitangaza, na mimi mchungaji, mimi nabii, mimi mtume, akaenda kusajili huduma mambo ya ndani. Hawa huwaga baraa kwa mwili wa Kristo. Lakini wachungaji ambao, watumishi wa Mungu ambao wampitia ngazi hizi za kibibilia, kuna mahala aliwajibika kama Mkristo wa kawaida anayewahi ibada, wakitangaza mkesha wa kanisa wa kwanza kufika, wakitangaza kuomba mchungaji wake wa kwanza kufika, chochote cha kanisa, ni mtu mnyenyekevu. Hawa huwa wanafanya kazi ya Mungu kwa ufanisi wa kiwango cha juu sana, na wakishainuka ni ngumu kuporomoka hawa. Lakini kundi la pili hili ambalo hajawahi kuwa Mkristo mshirika mahala, au alikuwa tu Mkristo wa kawaida tu, wa kawaida kabisa, akajua kuhubiri, kutoa pepo nini na nini, akajitangaza yeye mtume, nabii, yeye mchungaji, yeye askofu. Hawa mpaka wafikie ukamilifu wa utumishi wanakuwa wameshaumiza watu wengi, sababu huko kujifunza watu wengi sana wanakuwa wameshafanya yani faulo nyingi sana za kitumishi. Watumishi wa Mungu wote ambao leo hawana maadili ya kitumishi ni hawa ambao hawajai kuwa Wakristo mahala, yani hajai kuwajibika mahala, hakuna mahali amewahi kunyenyekea akawa Mkristo mwaminifu. Hata kama atakwenda kusajili huduma yake mwenyewe, lakini kanisa husika alikotokea limemwachilia, limempa mkono wa shirika kwamba nenda na Mungu akutangulie. Unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanaomba Mungu, ndipo Roho Mtakatifu akawaambia kanisa, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Maka Barnaba na Sauli walikuwa na wito, lakini bado kanisa la Antiokia liliwashikilia mpaka Mungu aliposema nitengeni watu hawa kwa kazi niliyowaitia. Wakaenda kuhubiri Injili Laodikia, Siadra, Derbe, kanisa limewaachilia. Wana baraka ya Mungu Baba moja kwa moja, ikiwa na baraka ya kanisa. Lakini watu ambao hawajawahi kupitia mahala, wamekuwa tu Wakristo, akajipretend, akapiga tai, akaanza kuhubiri, pepo natoka, afu kesho anapenda mlimani. Huwa wanafanya faulo nyingi sana. Ukisikia mahara watumishi wa Mungu vijana wanafanya faulo, ni hao ambao hawana baba wa kiroho. Hawezi kuambia moja kwa moja nani babako wa kiroho. Mwambie wewe, muulize babako wa kiroho nani? Ulikuwa unasali wapi ulipookoka? Anatafuna maneno. Mimi sijui TB Joshua, sijui mimi Benny Hinn, sijui mimi Cerullo, sijui mimi Marekani. Sasa hiyo huo ni ukora. Huo ni ukora. Na ndio maana hata kama leo nasema hapa watainuka vijana wa mitume kunipiga piga kunisema sema upandacho ndicho utavuna. Huduma yako utakuwa unajenga huku huku unaanguka, unaziba maji huku huku unatoboka. Kwa maana we mwenyewe ukipata watu ukiwa na waumini 10,000 wanapukutika, wakiwa 1,000 na Mungu akutetei. Maana we mwenyewe haujai kuwa mwaminifu kwa ngazi ya mshirika wa kawaida, haujai kuwa mtii, haujai kuona umuhimu wa kuwa na baba, na waumini wako na wafuasi wako watakuwa hawaoni umuhimu wa kuwa na baba. Hata kujiita mimi ni baba yenu, Haingii moyoni. Kinachogusa moyo wa binadamu mwenzako ni kile ambacho wewe mwenyewe kinatoka moyoni. Maisha ambayo wewe hujawahi kuyaishi, unakuwa huna utashi nayo sana unapoyasema, hayaingii rohoni mwa watu. Maana wewe mwenyewe historia na kuhukumu kwamba wewe hujawahi kuwa Mkristo mahala, haujawahi kumuita mtu baba mchungaji, mchungaji wangu anaomba wewe nani, John njoo hapa, au Samuel njoo hapa, na baba mchungaji, kesho utawahi ibadani, chukua karatasi peleka kule. Haujawahi. Wewe unataka utume wenzako, mimi baba yenu mchungaji. Hapana, huwezi kupanda ambacho hujavuna. Kwa mpaka ufikie utimilifu wa huduma yako itakugharimu sana. Na faulo nyingi zinafanywa na wachungaji na mitume na manabii ambao hawajawahi kuwa Wakristo, yani kuwa mshirika, anaweka kanisani na Biblia, yeye na mke wake, anatoa fungu la 10, anatoa yeye hajawahi kutoa fungu la 10. Alipotoka kule, aliposikia wito, akapenda kazi ya kuhubiri, akaipenda, akakiuka maadili yote na miko na kanuni zote, akatangaza mimi mtume, mimi nabii, mimi askofu, mimi nani. Mimi wewe mhubiri ambao umehubiri injili miaka 20, 30, huwezi kunijibu. Watanijibu wahubiri ambao haya ninayosema huwezi kunijibu. Watanijibu wahubiri ambao wamefanya kazi ya Mungu sio chini ya miaka 40. Na mhubiri ambaye amefanya kazi ya Mungu sio chini ya miaka 40 hawezi kukataa hiki ninachokisema hapa. Atakayepinga ninayosema hapa ni kijana tu. Wewe miaka mingapi? Mimi na 10 kwenye huduma, wewe mimi 7, wewe mimi 23, wewe mimi 25. Lakini mhubiri yoyote ambaye amedumu katika intake hii kwa miaka 20 zaidi ya 40 ananielewa ninachokizungumza. Maana ameona mengi, amepitia mengi. Kwa hiyo wahubiri wale ambao wanaanza huduma kwa kuasi makanisa mama, ile roho ya uasi huwa inawaandama. Mimi nimekaa makanisani miaka mingi, mengine siwezi kusema hapa hadharani, ambao tumeyaona. Ukianza huduma katika misingi ya kuasi, kusema heri kumtii Mungu kuliko binadamu, hiyo roho utaisema kule, utabomoa. Mimi niamua kumsikiza Roho Mtakatifu, nikaachana na binadamu, maaskofu nikaachana nao, watu wa dini nikaachana nao, nikatoka nao, nikaanza huduma, nikamtumikia Bwana, Bwana ameniita, mimi namwangalia Bwana. Hiyo roho itakupiga baadaye, baada ya miaka 7 tu, hiyo roho itakupiga na wewe pia. Watoto wako utakaowalea kiroho watasema hivyo hivyo, watasema hivyo hivyo. Kwenye giza, maandiko yanasema tunaona giza. Usitegemee kwenye giza ukaona nuru, usitegemee. Hasa baadaye utakapoona watu hawakutii, hawakuheshimu, kumbe roho ya uasi ulipanda mwenyewe, ulipanda mwenyewe, na wao watasema hivyo hivyo. Ndio naona vihuduma vinakatika kila siku, mitume wanazaliwa wengine kila siku, kutoka Goroboto mpaka Tegeta unakutana na makanisa ya mitume na manabii 30, na kesho mwingine ile mtume. Ukimuuliza, mimi anakuja watu hapa wanasema, MZEE wa UPAKO, nataka uwe babangu wa kiroho. Sasa utakuja babako wa kiroho, mimi sije kuzaa. Nenda kwa babako alikuhubiri Injili, ndio mwambie babangu wa kiroho. Mimi ndio kwa mlezi wako tu. Mimi sio babako wa kiroho, sija kuzaa. Mimi watakuwa watu wangu wa kiroho ambao niliwahubiri mwenyewe. Nikawahubiri, wakaokoka, nikawalea. Ndio walikuwa watu wangu wa kiroho. Wewe baba MZEE wa UPAKO, nataka wewe mlezi wangu. Sawa sawa. Napo kama na mimi mwadilifu, nitaongea na mtu ulikotoka. Sawa wewe ulitoka wapi? Ah, mimi nitoka kwa Askofu Shega. Nitampigia simu Shega. Shega, kuna kijana wako hapa anasema anataka kujiunga na huduma yetu. Kwani ulihama kule? Ukiwa kiongozi mwenye maadili ya Biblia, hautaokota okota watu sana, nataka nilee na fukusibukia sana na tawi mwa Musoma, nataka wewe bango wa kiroho. Kivipi? Haiwezekani. Hiyo kazi itakuwa ni kazi ya kijinga tu. Haitasimama. Itakuwa na vitawi vingi, lakini vitakuwa havina afya, vinakosha koo, vina utapia mlo. Mnakuwa na vitawi vingi vingi, Musoma vitatu, lakini vina utapia mlo, maana havina misingi vizuri ya kibiblia na ya kiuongozi. Shika neno hili. Uchungaji, uaskofu, utumishi wote wa Mungu ni zaidi ya kupayuka madhabahuni. 70% ya utumishi wa Mungu upo kwenye matendo, tabia, kalba, hulka na uwezo mkubwa wa kufikiri.
na kuyaamini yale ambayo unayahubiri na kuyaishi. Kuhubiri ni 30% tu ya uchungaji. Kushika Biblia hivi na kupanda madhabahuni, hey, hiyo ni kitu kidogo sana katika maana nzima ya utumishi wa Mungu. Watu wanafikiri zile mbwembwe za kuwa madhabahuni, hey, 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 ndio uchungaji. Tabia, matendo, kalba, huruka. Na ndio maana Mungu mara nyingi huwa hahitaji watu ambao mtu ana miaka si 40 sasa na wito. Huyu amependa tu kazi ya Mungu. Mungu huitaga watu angali bado, kwa maana kazi ya kumwandaa kiongozi kisaikolojia hata kapikika, Mungu inamgharimu. Maana binadamu ameumbwa na utashi. Kwa kumwandaa mtu kuwa kiongozi wa kiroho, mchungaji, askofu, sijui nani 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 nani, kuchukua muda mwingi ili kumfinyanga kuwa na tabia zinazolingana na matendo yanayolingana, uwezo unaolingana na kile ambacho anataka kipeleke kwa wengine. Ndio maana Yesu alisema, muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi. Maana si rahisi kupata watendakazi, inahitaji maombi. Kuwapata watendakazi si rahisi, inahitaji maombi. Ndio maana Mungu aliwapata wamtumikiao katikati ya wanaoabudu. Wanamtumikia Mungu hakuwapata barabarani, aliwapata katikati ya wanaoabudu. Anasema wamwabudu halisi. Mungu anatafuta watu wamwabudu halisi. Hata wanaabudu Antiokia, ndio Mungu akawapata Paulo na Sila, Paulo na Barnaba. Kuwapata watumishi hasa sahihi si jambo rahisi, hata Mungu inamgharimu. Ndio maana anauliza, ni mtume nani? Ni mtume nani? Si jambo hivi tu. Ndio maana hata Mungu anaulizaga, ni mtume nani? Ni mtume nani? Huwa anatutazama Mungu, afa akiangalia mioyo yetu, nia yetu katika utumishi. Kwani nataka kuwa wao wampenda vyeo na heshima. Wamependa tu, lakini moyo wao haupendi watu. Unapenda matokeo ya wao kuwa wachungaji, umaarufu, heshima zile, elelelele. Ndio Mungu anasemaga, ni mtume nani? Ombeni basi Mungu apeleke watendakazi. Maana si rahisi kuwapata watendakazi ya injili walio sahihi. Ndio maana wengine Mungu aliwaita kwa huduma za masaidiano ni waimbaji tu, wakajiinua wakasasa mimi ni mchungaji. Wengine ni wachungaji, wamekuwa ni waimbaji. Yaani mwingine ni mchungaji lakini anang'ania ni mwimbaji. Lakini mchungaji, mwingine ni mwimbaji anataka kuwa mchungaji. Kuna huduma za masaidiano. Na ndio maana katika nyinyi, kwa sababu ni watoto, watumishi wa Mungu wengi walio imara, wenye miko, wenye maadili, utawakuta kule kwenye madhehebu yale ya TAG, Pentecostal Holiness, Pentecostal Swedish, TAG, kwaya ya kiroho. Lakini nje hapo faulo nyingi. Hizi huduma hizi zina faulo nyingi. Tuna wengi ukiwauliza waliasi mahala, watakwambia mimi babangu wa kiroho siko Nigeria. Haiwezekani. Wahubiri wote ambao wamefanya wamekopi toka Nigeria wanafanya faulo nyingi sana katika utumishi wao. Kwa maana wa Nigeria wao huwa hawakopi wa Tanzania. Mtanzania anakopi kwa Nigeria. Kama sio kwa Nigeria atakopi kwa Mkenya. Kama sio kwa Mkenya atakopi kwa Mganda. Kama sio kwa Mganda kwa Nigeria. Kama sio Nigeria Marekani. Watanzania wao wenyewe ni photo nyingi, ni photocopy za hayo mataifa niliyoyataja. Ni ngumu sana mhubiri wa Kenya kuwakopi wa Tanzania, au Mganda mkopi Mtanzania, ila Mtanzania atakopi Uganda. Mafundisho, jinsi ya kuendesha huduma Uganda au Nigeria au Marekani. Na hasa watumishi ambao wameanza utumishi wao kuanzia miaka 90. Wengi ni photocopy za wahubiri wa Nigeria, wapi wapi Marekani. Wahubiri walioanza chini ya miaka 90, wengi wao utawakuta kwanza wana maadili mema, kwanza wametulia katika utumishi wao. Hata unapoongea nao unaona unaongea na mtumishi wa Mungu. Hawana timbuli timbuli nyingi. Si bana alisema mimi kama nabii kama hautasikia.
Ni watu wamejaa roho na hekima, maandiko yanasema. Chagueni watu waliojaa roho na hekima, mwaweke wafanye kazi kwa niaba yenu. Ndio. Ndio. Maana wale walipata neema, aizo wamelelewa na mtumishi wa Mungu Shimba au Kapiga au Moses Kulola, walipata neema hiyo. Walipata neema, walichujwa, walipikwa, waliliishi somo la utii na unyenyekevu. Walijua hii ni imani potofu. Walijua haya si mahubiri. Walijua mwiko wa kusema Mungu amesema na mimi wakati Mungu alisema na wewe. Walijua ni dhambi mtu ameandika mambo yake mwenyewe hivi, afu kesho anasema ni unabii Mungu amenionyesha. Wewe mwenyewe unafuatia maisha ya mtu, afu kesho unasema unabii unamuonyesha. Wewe mwenyewe mtu anapiga simu, mwambie piga kwa studio, piga simu kwamba mimi naumwa, niko Gongo la Mboto. Unaumwa sana, pole. Naona umevaa shati ya blue, wakati unajua mtu huyu ni mtu wako, umempanga ili kuwapata wengine. Hayo maisha hata mkiyapaka wanja, hata mkiyapiga lipstick, bado utumishi huo hauna yakini. Sio utumishi endelevu. Mtajenga nyumba sawa, mtaendesha magari sawa, lakini kwa kitambo kidogo tu. Maana maandiko yanasema kila kazi itapimwa. Kila kazi itapimwa. Kama mpanda majani, kama mpanda chuma, lakini kila kazi itapimwa. Kwa hiyo tunasema hivyo ndivyo ambavyo tunapata wito ulivyo. Sasa unaona haya makanisa yana njia mbili kuanzishwa. Aidha Ulaya waliamua kuja Afrika, kwa hiyo wakatuma mishonari, wakaja hapa wakaingia mkataba na serikali aidha ya Tanganyika au yoyote au koloni kuanza makanisa yao. Miaka inakwenda, Tanzania imepata uhuru, kanisa linatoka Kenya, linatoka Uganda, wanakuja hapa wanasajili kwa dola 300, wanapata registration, wanaanza, wanachukua ukumbi, wanatuma mtu wao kutoka Uganda au Nigeria, anaanza huduma hapa. Alafu baadaye inakuwa kanisa. Au wengine wa Tanzania wanakatika mahali, wana mega mahali kanisa, wana watu 10, 20, 27, wanapata kivuli cha mtu fulani pale, au wanakwenda mambo ya ndani wanasajili, basi ndio kanisa la mtume na nabii. Kwa mfano kanisa moja najua la Nigeria miaka ya 97, walikuja hapo Nigeria fulani. Kanisa ni kubwa sana, liko Gongo la Mboto kule. Walikuja kwa hila sana. Katika wachungaji ambao walishtuka nilikuwa peke yangu. Walikuja hapa wale watu kama wanaanza semina kwa makanisa wa Nigeria wale. Wakapita makanisa mengi mpaka rafiki zangu kule Yombo wapi. Wenyewe hata sisi hatufungi makanisa. Tumekuja hapa kufundisha jinsi ya utumishi. Kwa hiyo anakuja na mapicha makubwa ile kiongozi wao yuko Nigeria. Ana kanisa watu kama 50,000, 20,000. Sasa wakati huo sisi makanisa yetu hapa ukiwa na watu wengi 100. Kuna mtu yuko Nigeria ana kanisa kubwa na watu 50,000. Basi wachungaji hapo Tanzania unajua walivyo, Watanzania watu wa kuigega kopi kopi tu. Walikuja hapa na mafuta ya upako na nini na nini. Wakapita makanisa kama 10, 20 hapa. Baadaye upita makanisa yote wakafundisha na mafundisho ya kusisimua yale. Wakasisimua waumini, wakasisimua wachungaji. Wachungaji waliposimuka, mtu akisimuka anatoa maamuzi hovyo. Maana wakati wote usitoe maamuzi wakati umefurahi, utaumia. Usitoe maamuzi wakati umekasirika, utaumia. Usitoe maamuzi wakati una huzuni, utaumia. Toa maamuzi ukiwa nomo, ukiwa una uwezo wa kufikiri. Ukiwa una uwezo wa kufikiri. Na uwezo wa kufikiri utaupata kila jambo kilipo wakati. Maana uwezo wa kufikiri unatofautiana mtu mpaka mtu. Mwingine unaweza kufikiri dakika moja, mwingine masaa matatu, mwingine siku 7. Sasa utajijua mimi muda wangu wa kufikiri mpaka nitoe jawabu sahihi nahitaji wiki. Toa nafasi. Daniel alisema nipeni siku 3 nifikiri shauri la mfalme Kaldeza. Sasa hapa wale wa Nigeria wakasisimua mafundisho makubwa, si magari, nyumba na nini, wakasisimua kweli kweli. Wakaanza pale mjini pale Posta, lunch time. Basi na makanisa yale yote wakawa wanahubiriwa, wanaambiwa waumini wao wale wa Nigeria basi wana lunch time. Mimi nikamwambia wale wachungaji wakati wa ile miaka 97, nikamwambia watu wana hila hawa, wewe Bwana Tembe, wewe una kiburi, Una kiburi, hiyo misimamo yako itakuponza. Lazima ujifunze unyenyekevu. Hakuna hawa na hila fulani. Peke yangu nilikataa kwenda, na peke yangu ndio nilikataa kuwakaribisha hapa Ubungo Kibango 97. Nikamwambia hapana, hawa na hila fulani. Wakaanza pale mjini lunch time wanafundisha na kuombea watu. Ikaenda walipoona sasa watu wote mioyo imewaandamia wale waumini, mioyo imewaandamia wenyewe wa Nigeria, ndio wakatangaza kuanza kanisa lao. Wachungaji wanashtuka, waumini wote wameshawaelewa wale jina nalihifadhi, lakini wa kule Gongo la Mboto kule hiyo kanisa lao. Hii watu wameandama mioyo huko. Basi wakaanza huduma yao, wakaanza kumbe wa Nigeria hawa wameanza kanisa. Si niliwaambia mimi mpaka leo wana kanisa kule. Kwa hiyo makanisa mengine ili waingie katika nchi zingine wanatumia mbinu kama hizo, au wanamchukua mtu wa Tanzania moja wanampeka Nigeria au mahali fulani, wanamfundisha afu wanamtuma katika nchi yake, afu wanamsapoti, basi kanisa linaanza. Lakini rai yangu, unyenyekevu na utii na maadili na kalba na huruka na uwezo mkubwa wa kufikiri na wito sahihi ndio alama ya utumishi. Historia ya mtumishi wa Mungu isiwe na makando kando, asitafune maneno akiulizwa kabla hujawa mchungaji, kabla hujawa askofu, kabla hujawa nabii, ulikuwa unasali wapi? Akianza sijui Nigeria, sijui Marekani, sijui wapi. Sasa mimi babangu wa kiroho sijui Ted Osborne. Mimi Ted Osborne nilikuwa nampenda miaka 86, 87. Alikuwa anatiwa moyo nikiona magazeti yake Ted Osborne. Sana tu hata nahubiri kule India wapi wapi wapi. Lakini sio babangu wa kiroho. Sio babangu wa kiroho. Mimi nimeanza utumishi wangu wa kanisa ya TAG. Wazee waliniona, wakasikia mahubiri yangu, wakanipa mitihani mingi tu ya unyenyekevu. Nilikuwa nahubiri bila kulipa fedha, bila sadaka, kwa miguu, kwa kujitolea, kwa miaka. Njaa ilikuwa maisha yangu. Kukosa mavazi ilikuwa maisha yangu, lakini sikuacha kuhubiri, maana ulikuwa wito. Kuhubiri kwangu ilikuwa ni mapenzi ya moyo. Kitu unachokipenda huwezi kukiacha kirahisi. Nikang'ang'ana mpaka leo nimekuwa hivi nilivyo sasa. Kwa hivyo kwa machache tu, wakati tunakaribia kumaliza mwaka huu wa 2021, mengine nitasema kutokana na yatokanayo. Lakini la msingi ni kujua kwamba utumishi wa Mungu ni kupenda kwa mtu. Na ndio maana hakuna mtu yote ameitwa kuwa askofu. Sisi wote tumeitwa kuwa wachungaji. Maaskofu wanatokana na wachungaji. Wachungaji wanakaa wanaamua lazima tuwe na kiongozi overseer anayetuangalia sisi. Wanapiga kura, wanamchagua kiongozi huyu askofu kwa sifa kadha wa kadha ambazo Biblia imezitabainisha. Awe na mke mmoja, amelea watoto vizuri, asiwe mpenda fedha, asiwe mchanga katika mambo ya uongozi wa kanisa. Inaposema asiwe ameng'oka hivi karibuni. Nawatakia wakati mwema kuelekea 2022. Lakini pia kabla sijakuaga, jioji kama kweli kazi ya uchungaji unaiweza. Hii mnaungaunga mafundisho toka Nigeria, mnaungaunga mafundisho ya kina Benny Hinn, mnaungaunga sio kina TB Joshua, mnaungaunga, mnaungaunga. Haitawafikisha popote. Chochote photocopy ni photocopy tu, iko siku itachuja. Jitafute wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Wengine hapa mlistahili kuwa wakulima, lakini mnajiita mitume na manabii. Wengine mlistahili kuwa mitume na manabii, mnalima. Wengine mlistahili kuwa wachungaji, lakini uko jeshi la polisi au wewe ni mwalimu. Ni ono umekimbia wito. Wengine mko madhabahuni, lakini Mungu hakukuita kabisa, na unajua uwezo huna, unalazimisha tu. Ndio maana unaigega mahubiri ya Nigeria, TB Joshua, unaigaiga huko, unaigaiga, una copy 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 copy, kwa sababu huna wito. Jitafute wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Photocopy kwa vyote vile itasinyaa tu. Yuko mhubiri mmoja hapa alikuwa Nigeria, wajua wakamfundisha, mhubiri mkubwa tu, sasa hivi ni askofu. Akajiunga na Nigeria, wa Nigeria wakamchukua hapa, wakampeleka Nigeria kwao, wakamfundisha mafundisho fulani fulani, wakamfundisha. Wenyewe walitaka aje Tanzania awe asimamie kazi yao hapa. Akaja Tanzania akawaasi, Akaanza huduma yake. Yale mafundisho ukimtazama mpaka leo yanamtokea puani. Kwa sababu pia ilikuwa sio ya kwake, jinsi ya kuyaendeleza anashindwa, kurudi kwa Mpentekoste kwa kawaida anashindwa, amebaki ana hang tu. Kwa sababu ilikuwa sio ya kwake, aliiga toka Nigeria. Ameisimamia mafundisho kama 30. Mafundisho ya ajabu ajabu tu. Kuyakataa anashindwa. Kurudi kwa kama kina Moses Kulola anashindwa. Kwa mbaki tu anateketea na umri unaenda. Iko siku tu photocopy wa inachuja. Jitafute wewe ni nani. Zaidi ya yote, hubiri injili ambayo inashibana na madhehebu yote ya Kikristo. Yote, kwa maana Ukristo kuanza wewe. Kuna mahali Ukristo uliukuta. Ukuanza Ukristo wewe. Sio ndio ulianza Yesu anaokoa, sio wewe. Wewe ukuanza Yesu anaponya, ukuanza wewe. Ulikuta wenzako wanahubiri Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Ulikuta wenzako wanahubiri nguvu ya damu ya Yesu. Ulikuta wenzako wanahubiri nguvu ya uponyaji, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ulikuta wenzako wanabatiza maji mengi, ulikuta wenzako. Hao ndio waliokutangulia. Tena kwenye ardhi ya baba yako. Hakikisha maisha yako na huduma yako inashibana na hao. Inashibana na hao. Hao tafuta wakupe mkono wa shirika. Tena wale ambao hawana hila, unatafuta watu ambao hawana hila lakini walikutangulia. Wana ubaba ndani, hawana unafiki, hawataki mapato ya aibu. Wala hawatakuzunguka, maana kuna kuzungukana huku, mtu unamwamini, unamweleza wito wako au baba yako wa kiroho, kumbe lina hila ndani, baadaye inakuzunguka. Lakini kuna watu wa Mungu hapo katika nchi. Tafuta hao. Hata kama hautakuwa pamoja na wao katika huduma, lakini mnashibana. Mnakubaliana katika utumishi. Hata kama mna majina tofauti ya usajili kule mambo ya ndani. Ile ni usajili tu kule huko mambo ya ndani serikalini. Lakini usajili wa kweli uko ndani ya mioyo ya watu, katika maisha yao ya kila siku, katika utumishi wao wa milele kama parapanda Italia. Mnashibana wenzako. Paulo anasema nilikwenda Yerusalemu ili nisipige mbio bure. Unaweza kufanya utumishi wa Mungu, panda nenda Yerusalemu. Tafuta wahubiri waliokutangulia, walioanza kuhubiri wokovu kabla yako, wenye upendo na mwili wa Kristo. Wana wengine hawana upendo, wanavutia kwenye makanisa yao tu. Wanaitana waasi, hata ukiangalia uasi huoni. Wanaitana wale manabii wa uongo kwa sababu ya chuki tu, sio ukweli. Sasa achana hao. Hao nao watajibu mbele ya Mungu. Lakini wako watu ambao wewe unasema hawa nabarikiwa na hawa. Lakini sifa nzuri ya mtumishi wa Mungu ziko nyingi, lakini pamoja na unyenyekevu. Kwa nyenyekea na kukubali kuna watu walinitangulia. Kuna watu walinitangulia. Mimi walionitangulia katika huduma ni kama hawapo sasa. Wale ambao naweza nikatii kwao kwamba ni baba, ni kama hawapo. Maana ndio kina Moses Kulola. Hao wote ambao hapa hapa tuniite kimoja na mimi tu. Hakuna mhubiri hapa mkongwe. Sasa mimi mkongwe kwa Mwantembe, nani mkongwe? Atakayesema mimi mkongwe kwa Mwantembe ni kijana wetu, nani wewe atasema hapa? Wengine wakati wanavuta bangi, mimi nahubiri Injili. Wengine wanazidi umri tu. Umri wa mwili huu kwamba walizaliwa miaka ya 50, lakini umri wa kukaa ndani ya huduma ni wahubiri kama mimi ni wachache sana. Mimi ndio miongoni mwa wahubiri ambao nimekaa kwa muda mrefu katika huduma. Tuko wengi lakini sio wengi, tuko wachache. Katika wachache hao ndio mimi nimo. Unawapata wale kina Daniel Mwasumbi, unawapata wale kina Danson Maboya, unawapata kina Mguru, unapata kina na wengine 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 na wengine wengine. Sasa tuko wachache. Sasa Mwasumbi hawezi kuniambia eti wewe MZEE wa Upako ule ni kijana wangu, pumbavu. Uko wapi? Miaka 38 wakati mimi naokoka, Mwasumbi ulikuwa wapi? Au Maboya miaka 38 iliyopita Maboya alikuwa wapi? Akanaanza utumishi, Maboya alikuwa wapi 38 iliyopita? Au mimi niseme Maboya mimi ni kijana wangu, yeye sitakuwa ndo mjinga tu. Kwa hiyo wale ambao mimi wamenitangulia katika utumishi wengi wamelala, na waliobaki wengi watakuwa wamechoka, ni wazee sana. Sio tajibu ndio unaona kina Amulike Mwakiteka wale kina Mwaisabila sio kina nani, lakini wengi tulio wa umri wangu tulianza huduma pamoja, tulipishana tu. Mwingine alizaliwa asubuhi, mwingine huduma alianza mchana, mwingine jioni. Sasa wewe huyu amenikuta, hapana. Kwa hiyo wale waliokutangulia hata kama sio mimi, tafuta, lazima sio kwenda kuwa chini yao, mnashibana ili kujenga mwili wa Kristo.
Hamwezi kufanana kila kitu, lakini mnashibana. Mnashibana. Na mnaambiana hili hapana. Huduma nyingi hizi ambazo unaona leo za mitume na manabii zitaanguka, maana hazina misingi mizuri, na nyingi hazifanyi kazi kwa uadilifu. Nabii nyingi zinatolewa ni za uongo, ni za kutunga, ni utafiti unaofanywa juu ya maisha ya mtu, alafu mtu anajiita nabii. Hata neno nabii wengi hawajui. Mtu anajiita yeye nabii wa paka, au mtu anajiita mimi nabii wa neema. Mtu anajiita mimi mtume wa urejesho. Hata maana ya utume hawajui. Mtu anajiita mimi nabii wa kuchinja chinja, kukatakata mawe. Sasa unabii maana yake nini? Hawajui. Kwa hiyo nyingi zitaanguka. Zitaanguka. Si kwa sababu nimesema, hiyo ndio kanuni. Utumishi wote ambao hujajenga katika misingi ya Biblia, kwa maana haujapata ushirika, mkono wa shirika na wale kutangulia, waliokuambia hapana. Unapohubiri moyo wako usiweke kwenye fedha na sadaka, moyo wako kwenye maisha ya watu. Unapoanza utumishi wa Mungu, usihubiri uwe kama MZEE wa Upako, usihubiri uwe kama Benny Hinn, usihubiri uwe kama Cerullo. Utafuta kuwa kama Yesu. Usitafute katika utumishi wako kuwa kama fulani, kuwa kama TB Joshua. Hapana, tafuta kuwa kama Yesu. Kigezo cha kwanza, tafuta kuwa kama Yesu. Tafuta kuwatumikia watu, tafuta kuwapenda watu. Ukitafuta tu kujaza kanisa, utatumia hata mbinu chafu. Bali lengo lako ni kujaza kanisa na kutaka uende kwenye TV, uende katika nini, uendeshe gari kubwa, Prado. Hapana, utaangukia pua muda si mrefu. Ukiniambia mimi nina watu wengi, kuna watu tuliona na watu wengi kuliko wewe, na kwa sababu walikiuka misingi, zile huduma leo hazipo. Mimi ndio nilimwambia Kennedy Mwasumbi, mimi Tanzania Itubu. Wachungaji wote wa Dar es Salaam miaka ile walimwandama. Mimi nikasema hapana, hakuna kitu kinaitwa Tanzania Itubu. Mungu hana nchi, Mungu ana watu, Mungu ana kanisa. Mwasumbi ya Kennedy akasikia kwa mimi nampiga vita, sitaki kusikia habari zake. Akanifuata. Hata nikampa kuhubiri kanisani kwangu wakati ule, nikamwambia ni kweli. Ilikuwa ni huduma kubwa, kwa sababu ilikuwa haina misingi mizuri. Leo hakuna kitu kinaitwa Tanzania Itubu. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nabii nyingi tu zilitoka hapa, si Mungu ametuonyesha Tanzania tu ni kama mifupa. Wakapita hata wale maaskofu wengine wa TAG wale kina Lazaro. Akapita nchi nzima, nchi inakuja vita kama Burundi, nimeona nchi kama mifupa, imebaki skeleton. Mimi nikasema hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo nchi hii itubu. Nikasema hamna. Mungu hana nchi, Mungu ana kanisa. Kanisa ndio chumvi ya dunia. Dhambi ya kwanza ya watu ambao hawaamini Yesu ni kutokumwamini Yesu. Uzinzi na ulevi na uasherati na uchawi ni matokeo ya watu kutokumwamini Yesu. Dhambi huwa watendi wenye dhambi. Dhambi anatenda mtakatifu. Mwenye dhambi hatendi dhambi. Dhambi wanatenda Wakristo. Wana Wakristo ndio wana mwiko, wanasema ili hapana, ili dhambi, ili dhambi, ili dhambi. Lakini wale mataifa kuwa na wake wanne sio dhambi. Kuvuta bangi sio dhambi. Dhambi anafanya Mkristo. Kwa ukisema tu wale watubu, dhambi ya kwanza ya wale ni kumkataa Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Nilikataa maunabii hayo miaka hiyo, wengine hata mjazaliwa. 91, sijui 90 na ngapi, manabii wengi mlikuwa mjazaliwa. Kama mmezaliwa mnasoma chekechea shule ya msingi. Kwa huduma nyingi hizi ambazo unaziona leo, sababu huduma zote hizi mimi nazifahamu zote. Zote nyingi zao hazina ukweli wa Biblia. Hazina unyofu, hazina hofu ya Mungu. Wao wenyewe wanaangalia kupata sadaka nyingi, kupata umaarufu na kujaza watu, hata kwa njia haramu za kudanganya unabii. Sisi nimeona mahali kuna ilizi mahali, kimbia kaone, kumbe ameweka mwenyewe kwa mtandao wao. Mimi najua, hata serikali inajua. Kwa sababu jambo la imani, serikali kuingia kwa imani inatafuta hekima kubwa, tufanyaje? Lakini serikali inajua kwamba kwenye makanisa haya manabii na mitume kuna utapeli. Ile ifanyaje? Maana ni swala la imani, inatafuta namna. Ikipata inaweza ikawashughulikia. Lakini hata kama itapata, huduma zenu zitaanguka tu. Na zitaangukaje? Mtaanza tu wenyewe kusigana pale pale. Kwa sababu kudanganya watu wengi sio jambo la mtu mmoja. Lazima ujenge mtandao. Kuambia watu sijui kuna misukule imekuja, huwezi kuwa peke yako. Utatuma watu, vijana wako waende Singida kuchukua kichaa asiyesema, afu utamleta kanisani kwako, utamtupa, utamwambia tu njoni kesho kuna misukule imerudi.
Mtajaa tu hivi. Kesho mtakwenda mtachukua msukule mwingine si moshi. Wewe mitatu minne, kwa sababu kuna vichare ambao hawasemi. Ndio wao wanawakamata wale, wanawatupa kwa makanisa yao. Afu wanatangaza misukule imeanguka. Afu watu wanajaa hivi. Kwa sababu wale majibu wale mitu hayasemi hapo tu. Mtu anakuja anaangalia kila ameshajaa, ameshafika tayari. Kweli bwana, nimeona kumbe watu wameitwa pale hawasemi. Sasa wale wale ambao unawatumia kuchukua misukule kule barabarani kudanganya watu hao hao, kuna mahali sasa binadamu mtasigana tu. Na mtu yote anayekujua udhaifu wako, yaani mtu anayekujua muogope sana. Mtu anayekujua muogope sana, na hasa kama anajua udhaifu wako. Maana baadaye itaonekana wewe mapato yale ambayo mnayapata katika huduma ni makubwa, yanakuja kwako mwenyewe. Unanunua magari kifahari, unajenga nyumba mwenyewe nzuri. Yeye anapata kidogo wakati ameshiriki kukusaidia kutengeneza huo uongo. Yule ndio atakuwa wa kwanza kukutandika. Na mwisho kitu inaliki, inasambaa, inasambaa. Huo ndio mfumo wa dunia. Maji hata yakichemka yatachemka, baadaye yatapoa. Yatachemka, baadaye yatapoa. Japo ni ya moto yamepoa. Ndio dunia. Maji wacha chemke, hata maharage yataruka ruka. Si msukule, si unabii, si mtumishi anaona, mtumishi aliniambia, baadaye yatapoa. Kwa mbinu zote za ujanja ujanja wote ule, utafika mara utakoma. Utakoma tena mapema tu. Na baadaye injili ya kweli, injili ya kweli sio goshiwa, itashika hatamu kama miaka ya 90, 80, 70 itashika hatamu. Injili ile ile itarejea tena. Na hichi kizazi cha mitume na manabii kitapotea, tena kitapotea kwa aibu. Tena kitapotea kwa aibu. Tena kwa aibu kubwa kabisa kabisa. Sababu kina ukweli wa asilimia ndogo sana. Nini? Misingi imeharibika. Anasema sasa chief tufanyaje? Anasema misingi imeharibika. Misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Sisemi haya kwamba na hukumu mtu. Mimi ni mwalimu nafundisha. Utakayesema MZEE wa Upako, wewe inakuhusu nini? Yaani wewe mkuta msabato anafundisha sabato wake afu unamhukumu. Utakuwa unamuonea. Hajataja mtu yeye anafundisha sabato wake. Anavyojua Biblia, anavyotazama kama msabato. Utamsema mtu anahubiri ukatoliki wake. Unasema wewe utakuwa unamuonea bure. Mimi nafundisha na kisema ninachokiamini bila kuasili undugu, bila kuasili heshima ya mtu, nasema ninachokiamini ambacho hata Biblia ilisema kwamba kuna watumishi wa aina tatu, wako walioitwa, wako wa matumbo, wako waliojifanya wenyewe kuwa watumishi. Na natahadharisha tu wale ambao wanadhani wao utumishi wao hawafanyi mambo vile toka moyoni, kwa kupenda watu, kwa kujali watu, hawana uaminifu. Wanafikiri uongo, kuna uongo mtakatifu na kuna uongo muovu. Hakuna uongo mtakatifu. Uongo ni uongo. Hakuna hekima, hata sema ya hekima huwa haigeuki kuwa uongo. Hata mkisema tuliyapata kwa hila, Paulo alikuwa hana maana hiyo. Alikuwa mtumwa kwa watumwa. Alikuwa mwenye sheria kwa wenye sheria. Hakudanganya watu. Kwa hiyo hakuna hekima ambayo inachanganywa na uongo kwa hekima. Wala hakuna maarifa, wala hakuna ujanja katika maandiko. Maandiko yanasema yenu wajanja kama ua, wapole kama wajanja kama nyoka, wapole kama ua. Sasa ujanja wa nyoka sio uongo. Nyoka anaweza kumzunguka mtu hivi. Ndio. Sasa tusibishane maandiko hapa. Mimi nimesema utumishi wa Mungu una misingi hiyo. Lakini mimi naamini watumishi wa Mungu wengi ukiwatazama wana wito wa kweli, ila wana haraka kuwa maarufu. Wana haraka kupata waumini wengi. Wana haraka kuwa na utajiri mkubwa wa magari, wa nini, wa manyumba. Wana haraka. Mimi chifu imenichukua miaka zaidi ya 30 kufika hapa. Haikuwa jana. Mimi nimeanza kuwa mwanakwaya mwaminifu. Nilikuwa naimba mimi kwenye, nilijiunga na kwaya kwanza mimi Iringa pale. Tunampokea Moses Kulola mwaka 82. Mpaka wimbo namkumbuka mpaka leo. Na mwalimu wangu alinifundisha ule wimbo mpaka leo namkumbuka, anaitwa Turu, Mwalimu Turu. Sasa hivi yuko nasikia anaishi Mafinga. Alikuwa anafanya kazi zamani mamlaka ya mapato. Na mtu mmoja alikuwa anaitwa David Mwasumbi.
Iringa, ndio alikuwa watu wetu wa kwaya. Na mama mmoja alikuwa mzee wetu wa kanisa tu, Mama Benja. Naimba Mbule Moses Kulola, tumekwisha fika mbele ya mfalme, haleluya. Kaeni kwa heshima ndugu zetu, tusikie neno la Mwokozi. Oh, amen, amen, amen. Miaka mingi nikiwa bado kijana kabisa, mdogo tu, nilianza kwa ngazi hiyo. Lakini usikate tamaa. Mimi nawapenda, natoa tu, nawapeni, nawafikirisha kuhusu utumishi. Jitafute wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Ukijipata, jitengeneze basi kuwa nani katika mwili wa Kristo, ili umletee Mungu matunda yaliyo mema na mazuri. Kwa jina la Yesu aliye hai, nawatakia utumishi wa Mungu mwema na wenye baraka tele. Asante kunisikiliza. Shalom, shalom, katika jina la Yesu.